Wakazi wa Isolo wamenufaika na mpango wa uwezeshaji wa vijana na wanawake kwa hisani ya gavana wao Abdi Hassan Guyo, ambayo inawapa fursa ya kuhifadhi familia zao huku pia ikitoa fursa za ajira. Ili kuongeza ajira na vilevile kuwanufaisha waliopewa magari ya abiria aina ya Nissan, vilevile pikipiki na pia vilevile aina ya usafiri wa tuktuk na mashine za kushona, vifaa vya saluni na mashine za kunyolea ikiwemo vifaa vingine. Watakaonufaika walimshukuru gavana huyo wakisema wana matumaini ya kuipa familia yao maisha bora zaidi.
Our youth previously, before this, before our governor came in, they have been indulged into issues of drug abuse, issues of robbery, and many other things. Now, since our governor supported them, we have seen great changes in their lives.
Speaking saizi, since tuanze kazi tumefanya 35 days na each day ni matatu inatupatia income ya 8000. Ukifanya total ni roughly kama 280,000 saizi as we are speaking iko kwa account.
Governor alileta initiative ya bike ikatusaidia, at least nachangamka asubuhi, niko na squad ya mastude.
Mimi ni hustler. I was born in town, raised in town and grew up in town. Eh? Opportunity kama hii sijai imagine itafika kwa mkono wangu. Eh? Sai, as we speak sai, mi kweli kujigamba ni mbaya, lakini naweza jidai niko na gari.
Sisi kama kikundi ya wamama, hii tuktuk inaenda kufanya kazi na inatuletea 1000 per day. So tunaisave, kuna kitu inaitwa VSLA tunacheza na tunaisaidiana kama loan.
Sisi warembo wa salon tumekuwa na changamoto sana za vyombo kama dryer, blow dry, but yeye ameonelea ni vizuri atujenge nazo ndio kazi yetu iwe rahisi.
Kazi kama hii leo ndo mwanzo wetu kushuhudia sisi kama youth kufaidika na hizi miradi zake.
Mjane.